Alaska ni yetu. Alaska ni yetu ni maneno yanayosomeka katika mabango mbalimbali nchini Urusi na pia yamezagaa katika mitandao ya kijamii ndani ya nchi ya Urusi. Alaska ni jimbo ambalo linapatikana ndani ya nchi ya Marekani na ndio jimbo kubwa kuliko majimbo yote ndani ya nchi ya Marekani. Lakini jimbo hili wako majirani sana na Urusi. Kihistoria, jimbo la Alaska lilikuwa ni mali ya Urusi hadi mwaka 1867 walipowauzia Wamarekani kwa jumla ya fedha za Kimarekani dola milioni 7.2. Sababu kuu zilizowafanya Warusi kuliuza jimbo hili kwa Wamarekani ni kwamba kwanza kabisa ni masuala ya kimanagement, kiutawala. Kutoka Urusi mpaka Alaska kuna umbali fulani, lazima uvuke maji. Kwa hiyo kwa kipindi hicho usafiri ulikuwa ni shida sana, miaka 1800 na kwa hiyo katika masuala ya management miaka ya 1700 na kwa katika masuala ya management Urusi ikaona inapata shida sana kulihudumia jimbo hili. Pia Waingereza walikuwa wameshaanza kulitolea macho jimbo hili. Kumbuka kipindi hicho Waingereza walikuwa na nguvu sana katika masuala ya kuitawala dunia. Sababu kuu nyingine ni kwamba Urusi ilikuwa imepigana vita nyingi sana. Vita moja inaitwa Crimea. Kwa hiyo walikuwa wamefilisika, wako wamedhoofika sana na shida kubwa ya hela. Kwa hiyo wakaona ni vizuri kuliuza jimbo hili wakapata fedha kwa ajili ya kuendelea kuhudumia sehemu nyingine. Mawaziri waliohusika katika tukio hilo la utiaji saini walikuwa ni, kwa upande wa Marekani alikuwa anaitwa William Seward na kwa upande wa Urusi alikuwa anaitwa Eduardo de Stoco. Wakati wa Marekani wanalinunua hili jimbo ilionekana ni kama vile wanatupa fedha. Ndio maana baada ya mchakato huu wa kulinunua kukamilika, Wamarekani walitungia jina la upumbavu wa Seward au Seward Folly, wakimaanisha kwamba waziri aliyehusika katika mchakato huu alifanya jambo la kipumbavu sana kulinunua jimbo ambalo halina faida yoyote, ila baadaye limekuja kugeuka ndo jimbo muhimu kuliko majimbo yote ya Marekani. Theluthi mbili ya mbuga yote ya Marekani iko Alaska. Alaska ina mito zaidi ya 3,000. Alaska ina maziwa zaidi ya milioni 3. Maziwa kwa mfano kama vile ziwa Victoria, ziwa Tanganyika. Kwa hiyo ndani ya Alaska yako zaidi ya milioni 3. Alaska ina glaciers 100,000. Glaciers ni barafu inayotiririka. Alaska ina volcano zaidi ya 100. Pia Alaska ndio jimbo la pili kwa uzalishaji wa mafuta nchini Marekani. Kwa wastani, Alaska wanazalisha zaidi ya mapipa 670,555 kwa siku. Hiyo ndio Alaska ambayo Warusi waliuzia Marekani na sasa wanafanya mchakato wa kuitaka, maana hawakujua ilikuwa na utajiri kiasi hicho. Mwaka 1890 dhahabu iligundulika ndani ya Alaska. Mwaka 1968 mafuta yaligundulika ndani ya Alaska. Baada ya Urusi kuwekewa vikwazo na nchi za Magharibi, wanasiasa mbalimbali wa nchini Urusi na Warusi wenyewe wamekuwa wakishinikiza serikali yao kuandaa mchakato wa namna ya kulirudisha hilo jimbo katika umiliki wao. Gavana wa Alaska Mike Dunleavy alivyosikia kwamba Warusi wana mchakato wa kutaka kulirudisha jimbo la Alaska kuwa katika miliki yao, aliwakejeli kwa kuambia kwamba kwa wanasiasa wote wa Urusi wanaoamini kwamba kuna siku jimbo hili litarudi kuwa lao, na watakia safari njema katika mchakato wao. Haya yote yamejiri baada ya nchi za Magharibi kuiwekea vikwazo Urusi, na wanasiasa mbalimbali duniani wanadai ipo siku Urusi na Marekani zitagombana kwa ajili ya jimbo hili. Tusubiri tushuhudie, maybe sio mwaka huu, labda miaka ijayo huko mbeleni, hatujui. Kila siku Urusi inazidi kupata nguvu, kumbuka hilo.